Watu wengine ambao wamepewa pesa na
So guys, I want us to listen to this guy. Eh? Yesterday, anaitwa Oparanya. Yesterday was to come to my constituency in Mumias East to launch pesa ya Uwezo Fund ya 450K. So mi nikasema hiyo ujinga sifanyi. I can't do such kind of nonsense. So let's listen to him and then I respond to him right now.
Dawa ya deni ni kufanya nini? Wengine wanakopa youth fund, akiwa youth and a lady, anaenda anakopa women fund, tena anaenda kwa group anakopa youth fund, Uwezo Fund. Sasa serikali imeamua hizi funds nyingi ziwekwe pamoja, iwe fund moja ambayo itasaidia Wakenya. So hivi karibuni utapata Uwezo Fund, Women Fund, Youth Fund itawekwa pamoja kama biashara.
So guys, you have heard what he has just said. Umesikia akiongea kwa mambo ya Hustler Fund, lakini ako na intention anaongea mambo ya Youth Fund. Youth Fund inaongeleanga totally mambo ya vijana. Ana mambo ya women inaongelea mambo ya women, ndio ina sponsor mambo ya women. Inaongelea mambo ya, ameongelea mambo ya Uwezo Fund ambayo iko katika constituency inasaidia groups. Kwani hii Kenya iko na banki moja? Nakuuliza wewe Oparanya. Nakuuliza wewe, hii Kenya iko na banki moja, siko na KCB, kuna whatever, na unaweza kopa kila mahali na penye unaona. Sisi badala ya nyinyi ya kutuambia kwamba mnataka mstrengthen these institutions ambazo zilikuwa pale, muone kama hii Youth Fund iko na AI, is not being sponsored by the government. Huwezi ongea hata hajataja mambo ya Hustler Fund, lakini ye niliwaambia kwamba ODM haikuenda na mambo na expert, walipeleka kule kukula permende, walipeleka huko kwenda kukula mambo yao na kukula pesa ya serikali na wananchi na kurudisha nchi ya Kenya huko nyuma kabisa. I want to tell Oparanya that Oparanya, we are seeing. Mimi nataka nikukumbushe wewe Oparanya, waenda pole pole. Remember wakati umekuwa una kazi, tumekuwa tukikaa na wewe pale Lavington. Eh? Tukikaa pale kama unangeja pale. Saa hii sasa unaongea badala ya kuprovide leadership, unaongea na vitu ambayo as make sense at all, at all, at all. We will not allow you people to finish this country called Kenya. Whatever was established many years ago with the intentions, and ukiangalia pesa ya Uwezo Fund imesaidia, pesa ya Youth Fund imesaidia, pesa ya Women Enterprise imesaidia. It just needs to be strengthened. And that is the principle, by the way. Eh? Mbona mnatubeba hivi matako hivi, mnatubeba hivi maufala? Eh? Ai, wacha tungoje hiyo kitu ikuje kwa bunge. Mimi hata kama sasa mara hii pia mimi sasa nitakataa, because sasa mimi last time mambo ya kubeba ile mess, Junet ndiye aliniambia kwa sababu kumbe alikuwa na njama ya kwenda kuungana na serikali. Sasa akaniambia usiende. Mara hii nikiona kitu yoyote nitaleta pale, wewe tulia. Nitaleta pale sarakasi, wataona. Nonsense.